Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelezea mipango ya ongezeko kubwa la matumizi ya ulinzi, akionya uhuru wa Ulaya unakabiliwa na tishio kubwa kuliko wakati wowote tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia. Katika hotuba kwa vikosi vya jeshi mjini Paris alisema, "Tunaishi katika wakati muhimu kutokana na siasa tata za kijiografia." Macron alitoa wito wa matumizi ya ulinzi ya Ufaransa kupanda kwa paundi dola bilioni 3 mwaka ujao. Akirejelea tishio kutoka kwa Urusi, alishutumu sera za kibeberu na mamlaka yanayojumuisha. Mapigano yamepamba moto tangu Moscow ilipoanzisha operesheni yake kamili kwa Ukraini mnamo Februari 2022. Macron aliahidi kuongeza maradufu bajeti ya kijeshi ya Ufaransa ifikapo 2027, miaka mitatu mapema kuliko ilivyopangwa awali. Ili kuwa huru katika ulimwengu huu, lazima uogopwe. Ili kuogopwa lazima uwe na nguvu, alisema. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.